Basi naomba tusimame kila mmoja, alafu wote tufungue kwa maombi na ujiungamanishe na ibada ya siku ya leo, ikawa ni ibada yako njema, ikawa ni ibada yako ya kumpokea Mungu, ikawa ni ibada yako ya kusema na Mungu na maombi yako Bwana akayasikie. Kila mmoja usimame tu hapo ulipo, alafu jiungamanishe na ibada ya siku ya leo. Bwana akusikie, Bwana asikie sala zako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, nakushukuru kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Baba, asante kwa ajili ya watu wa kule kwenye video. Baba, asante kwa ajili ya kule Buza, kwa ajili ya kule Iringa, kwa ajili ya kule Kimara. Baba, asante kwa ajili ya watu kwenye audio. Yesu, asante kwa ajili ya watu wa kule YouTube ambao siku ya leo wanakufuatilia wewe, Mfalme wa Amani, katika madhabahu hii. Baba, naomba hasa nguvu zako, najiungamanisha na madhabahu hii, najiungamanisha na nguvu zako za mbinguni, tukakuone wewe siku ya leo. Baba, ukapokee sala zetu. Roho Mtakatifu kashuke, ukashuke leo kutuongoza katika maombi haya. Roho Mtakatifu kashuke, tukakuone wewe, tukaone nguvu zako, tukaone uweza wako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Baba, naomba kwa ajili ya mawasiliano haya, kwa ajili ya umeme, kwa ajili ya mazingira yote maombi. Baba, naomba malaika wako ibada akashuke sasa akituongoza kuanzia mwanzo wa maombi hadi mwisho, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Bwana asifiwe. Basi naomba tukae tu kila mmoja. Naomba tu niseme neno moja kwa kifupi, alafu tunaingia kwenye maombi. Leo tunaomba siku za majira haya ya ibada au tarehe hizi za ibada. Tunapokuja kwenye kuomba kabisa, uandae moyo wako kabisa vizuri, uwe na muda wa kuomba, uwe na uwepo wa kuomba kabisa. Fungua moyo wako ili umpokee Kristo na Kristo akusaidie. Naomba nianze na kusoma kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 11. Nitaenda kusoma mstari ule wa 11. Naomba tu kila mmoja unisikie vizuri na kusomea kitabu kile cha Mathayo. Naomba kwenye audio hakikisha ukiingia unakaa unatulia, sio unaingia na kutoka, unadisturb watu. Ingia ukae utulie. Kitabu cha Mathayo 11 mstari ni ule wa 11, unasema, lakini nawaambieni, hajatokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Huyu ni Yesu anasema hapa. Lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Mstari 12, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu huuteka. Naomba tu hapa mnisikilize vizuri, watu wa Mungu, mnisikie vizuri hapa, maana tupo kwenye kuomba. Kwa nini tupo kwenye kuomba? Ni ili Bwana akufanye kuwa mkuu, Bwana akufanyie ukubwa, Bwana akupandishe katika level ya maisha ambayo uko nayo, Bwana akuongeze. Sasa nasema hivi, katika uzao wa wanawake hakuna aliye mkuu kama Yohana Mbatizaji. Lakini kanuni ya kuwa mkuu, kufikia ukuu wako, kufikia baraka zako, anasema lazima uwe mdogo. Maana katika ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni, yule aliye mdogo ndio mkubwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tuko mahali hapa kushuka mbele za Mungu, kumheshimu Mungu, kunyenyekea mbele za Mungu na kutafuta uso wa Mungu. Maana hiyo ni kanuni ya ukuaji katika ufalme wa Mungu. Kanuni ya kwanza hiyo. Ya pili ni anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa huu ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaouteka. Kwa hiyo kumbe kupata ufalme wa Mungu lazima uwe na nguvu. Lazima uwe na nguvu. Bwana asifiwe sana. Ili kuupata ufalme wa Mungu kwenye maisha yako lazima uwe na nguvu. Kupata ufalme wa Mungu katika uchumi wako, katika ndoa yako, kwenye familia, kwenye uchumi, kazini kwako, lazima uwe na nguvu, maana mwenye nguvu ataweka ufalme.
Na ndio maana hata kama utajiwekea utaratibu wa aina gani, kama hauna nguvu, huo utaratibu huwezi kuufuata. Leo hii hata leo mmeshuhudia kabisa, kulikuwa na mambo haya kina Chadema hawa ya kuandamana kule. Na wenyewe kabisa ukiwasikiliza wanasema kabisa wazi kwamba maandamano ni haki ya kikatiba. Yaani katiba imeruhusu, utaratibu umeruhusu, lakini vipi kuhusu nguvu? Vipi kuhusu nguvu? Wamezuiliwa. Sijui kuna nini, lakini wamezuiliwa. Kwa utaratibu ambao hauna nguvu haiendi. Nisikie vizuri. Uchumi kabisa, katika uchumi kabisa kabisa umejiwekea utaratibu wako wa kiuchumi wa kufanya kazi. Ukiwa hauna nguvu, utaratibu ule hauwezi kufanya kazi. Kwa hiyo kinacholeta kufanikiwa ni nguvu uliyokuwa nayo. Wenye nguvu ndio wanaotawala, wenye nguvu ndio wanaomiliki, wenye nguvu ndio wanaoongoza, wenye nguvu ndio wanaotawala wengine. Nguvu, power. Na ndio maana shetani ili akuweze wewe anakuondolea nguvu. Usiwe na nguvu kule kazini kwako, watu wakusengenye, wakuseme, wakusingizie, lakini huwezi kuwajibu. Kwa nini? Huna sauti, sio sauti, hauna nguvu ya kuongea. Sometimes pia kwenye familia yako au kwenye ukoo wako kabisa kuna jambo zuri la kuzungumza, alafu watu wasaidie, lakini kwa sababu hauna nguvu hausikilizwi. Ukiwa hauna nguvu, hata pia ulimwengu utakuamulia uishije. Mnisikie tu. Ndio tuko mahali hapa kuomba Bwana akupe nguvu. Ulimwengu utakuamulia kwamba hebu uishi hivi. Kwa nini? Huna nguvu. Lakini ukiwa na nguvu, wewe ndio ambaye utaamulia huu ulimwengu uende kama jinsi Mungu anavyotaka. Ndio maana Wakristo lazima tuwe na nini? Na nguvu. Watu wa Mungu lazima tuwe na nguvu. Ili nini? Tuuteke ufalme. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tuko mahali hapa, watu wote hapa ni kwa ajili ya kufanyaje? Kutafuta nguvu ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kabisa nikikwambia omba, unaomba. Nikikwambia vuta, unavuta. Nikikwambia haribu, unaharibu. Nikikwambia bomoa, unabomoa. Maana ukifanya hayo katika ulimwengu wa roho yanafanyika, na baada ya muda sio mrefu yanakwenda kutokea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuko mahali hapa kutafuta nguvu. Lazima uwe na nguvu. Uwe na nguvu kwenye uchumi, uwe na nguvu kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, kwenye nchi yako, katika hii dunia uwe na nguvu. Bwana akupe nguvu. Mungu akupe nguvu, akupe nguvu ya uchumi, akupe nguvu ya fedha, akupe nguvu ya afya, akupe nguvu ya ibada, akupe nguvu ya upako, akupe nguvu ya kusonga mbele. Maana wenye nguvu ndio wanateka, wanachukua mateka kabisa. Wengine Mungu amewaandalia kazi zenu, lakini shetani anakuja aondoe kazi yako. Kwa njia gani? Anatumia nguvu. Sawa sawa na umeme. Sawa sawa na umeme. Kama huu hapa unaowaka hapa. Sawa. Huu umeme hauwezi kuwaka kama hamna wiring. Hakuna nini meta wiring ile. Umeme huu hauwezi kupita. Wiring ni mfumo wa nguvu kupita. Kwa hiyo unaweza ukawa una wiring nzuri lakini umeme usipite. Lakini pia unaweza ukawa una umeme, unafua umeme kabisa, unaupata, lakini kwa sababu hauna wiring hamna umeme. Kwa hiyo hivi viwili huwa vinakwenda pamoja, mfumo pamoja na nguvu. Jiwekee utaratibu wako vizuri wa kufanikiwa. Baada ya miaka 5 niwe hapa, miaka 10 niwe hapa. Maisha ambayo niko nayo leo, kesho nisinayo tena, mwezi ujao nisinayo tena. Uchumi ambao niko nao leo, mwezi unaokuja, mwaka unaokuja nisiwe hivi tena. Weka utaratibu. Baada ya hapo njoo kwenye nguvu, ukae imara na Bwana atakwenda kukuinua. Haleluya. Naomba usimame sasa. Naomba usimame sasa kila mmoja, tunakwenda kuomba. Hakikisha kabisa unaomba, maana umekuja kuomba. Kama nilivyoongea juzi, hakuna kusinzia wala kulala. Na vipindi hivi vya maombi sio vya kulala, ni kipindi cha kuomba. Bwana alete nguvu. Nataka tuanze na kuomba toba, maana mateso ambayo yanakuja mahali Ujue kabisa kuna mahali pamekosewa. Ukiona kabisa hauna nguvu ya uchumi, hauna nguvu ya afya, ujue kuna mahali pamekosewa, panatakiwa parekebishwe. Leo hii ukiona Wakristo walioko Tanzania wenye haki kabisa, kama kabisa unaona wana shida, wana dhiki, ujue hawa Wakristo kuna mahali walikosea. Ukiona wenye dhambi wao ndio wanafaidi katika huu ulimwengu, ujue wenye haki kuna mahali walikosea. Sisi tunatubia, tubia familia yako, tubia uchumi wako, tubia kila mahali, na baada ya hapo tuingie mbele za Mungu. Hebu kila mmoja sema, ee Yesu, ninaomba unitakase kwa damu yako ya thamani. Ee Yesu, naomba unisafishe. Wewe ulisema hakuna aliye mwema isipokuwa Baba yako wa mbinguni. Nami nakiri kwamba sio mwema kama alivyo Mungu, lakini niko kwako leo nikiomba toba na msamaha, ukanitakase, ukanioshe kwa damu yako, mapando ya dhambi yaliyoumbika, ili nifanikiwe. Baba, naomba toba. Baba, naomba toba. Hebu kila mmoja endelea kuomba, omba toba, omba toba, jisafishe. Rapakanto rianda rabasika. Bwana Yesu, naiomba toba yako. Baba, naomba toba. Ninaomba toba, naomba toba, naomba toba. Baba, sisi sio wema, maana aliye mwema ni wewe peke yako, mfalme wa amani. Baba, naomba toba yako, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Baba, naomba toba katika damu ya Yesu Kristo. Sema, ee Yesu, ninaomba nguvu zako. Ee Yesu, sema kabisa itoke ndani ya moyo, sema kabisa itoke ndani ya moyo. Sema, ee Yesu, shuka mahali hapa. Ee Yesu, shuka sasa, shuka sasa, ukaniponye kwa nguvu zako. Ee Yesu, naomba nguvu zako, naomba nguvu zako. Hebu omba nguvu, omba nguvu, omba nguvu, omba nguvu, omba nguvu. Bwana akupe nguvu, Bwana akupe nguvu, akupe mamlaka, ukawe na mamlaka ya kumpiga shetani, akupe mamlaka ya kumpiga ibilisi, ya kumzuia ibilisi. Kuwa na nguvu, uwe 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 na nguvu. Bwana akupe nguvu, Bwana akupe nguvu. Rapapapapasika yantado yandarabasika. Inaomba nguvu, inaomba nguvu. Oh, nguvu, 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 nguvu ya Roho Mtakatifu. Fire, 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 fire kwa damu ya Yesu. Nguvu ya moto, nguvu ya moto ikashuke, ikashuke, ikashuke. Nguvu ya uponyaji, nguvu ya uzima ikashuke. Maana umesema kwamba wao wenye nguvu ndio wanaoteka. Wao wakasema kwamba ufalme wa mbinguni wao unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. Baba, nipe nguvu, ninaomba nguvu kwenye familia yangu, kwenye mtaa, katika nchi. Baba, shusha nguvu zako kwenye kazi zetu, shusha nguvu ikashuke katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema moto ukashuke, moto ukashuke na kuchoma kila dhambi na kuchoma kila mateso na kuyaondoa kwenye maisha yangu. Sema moto kwa damu ya Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto ukachome kila uovu katika nchi hii ya Tanzania, moto ukachome umasikini niliokuwa nao, ukachome magonjwa niliyokuwa nayo. Sema moto ukashuke ukachome kuondoa kwangu kwa damu ya Yesu. Hebu kila mmoja omba sasa, choma, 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 maana vinachomeka, vinachomeka, vinachomeka. Omba kila mmoja, usikae kimya. Choma, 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 choma.
Na uchoma umasikini, ninauchoma, ninauchoma. Omba kila mmoja, omba, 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 omba. Kule Kimara, omba, omba, omba. Kule Iringa, omba, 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 omba. Hapa Arusha, omba, omba, omba. Omba kama ukitembea, omba ukitembea, usikae sehemu moja, utalala. Omba ukitembea, omba ukitembea, omba, omba. Choma, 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 choma. Maadui zako, maadui zako wanaokuingia mabaya, wachome kwa moto. Ya bandarabasika, maadui wa nchi wanaoharibu nchi, choma kwa damu ya Yesu, choma, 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 na wachoma, na wachoma, fire, moto ukashuke, moto ukashuke, fire, moto, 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 fire, moto, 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 ukawachome wanaotaabisha watu, wanaotaabisha watu kule kazini kwako, wanaokutaabisha ili usipige hatua, choma. Yando yanda rabasika, choma kwa moto, yando yanda rabasika, wanaokufanyia fitina ili usipige hatua, choma kwa damu ya Yesu. Rando yanda, yando yanda, mando yanda, rabasika, choma, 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 choma. Sema watu wote katika nchi ya Tanzania, wachawi wote mtaani, wachawi wote kwenye makanisa wanaozuia maendeleo yetu, ninawachoma kwa moto ule wa Eliya, ukashuke ukachome kwa damu ya Yesu. Wachawi wote, wachawi wote wanaonizindika, wanaoniroga, wanaoroga uchumi wangu, wanaoroga fedha yangu, kwa jina ulete, ninawachoma kwa damu ya Yesu. Hebu choma, choma, choma hao wachawi, wachome, wachomeke, wachome na wachoma, choma randarabasika ya mama mama masaya yeketerebesite yante yandarabasika. Wachawi wa nchi, wachawi wa nchi, wachawi wa nchi, ninawachoma kwa moto randarabasika. Kuanzia sasa nawaambia moto, nawaambia moto, nawaambia moto, nawaambia moto, nawatengenezea moto, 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 moto. Rapapapasika yandarabasika, wachawi wote katika mitaa yetu nawatengenezea moto, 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 moto. Wale wachawi kazini kwako nawatengenezea moto, ukawachome. Randarabasika ya mama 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 ya mama mama mama, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba kila mmoja, usikae kimya, maana haya majira ni majira ya ibada, ni majira ya ibada, na kila uombalo wewe Bwana unasikia sasa, katika jina la Yesu. Ya mama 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 yo narabasika, sema inua mtu na inua mtu, mtu wa Mungu atakayechoma, atakayewasha moto. Rapapapasika, inua mtu, inua mtu, inua mtu, inua mtu, inua mtu, inua mtu, inua watu, inua, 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 wainue waliolala, wainuke, wainuke, waamke, rapapapapapa, wainuke, wakushike mkono, upige hatua. Inua mtu kazini kwako, inua mtu ofisini kwako, inua mtu kwenye biashara, ainuke, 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 ainuke. Yanta, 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 ya mama masika, ya pandara masika, katika jina la Yesu. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Bwana akafanye mtu, Bwana akafanye mtu sasa, akafanye mtu, akafanye mtu, akafanye mtu leo, akafanye mtu leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Bwana atende, Bwana afanye, maana haya maombi hayaendi bure, maana haya maombi sio kwamba wapoteza muda, bali Bwana anasikia sala zetu, maana anasema ya kwamba ombeni kwa jina langu nami nitafanya ili Baba yangu wa mbinguni atukuzwe. Tuko mahali hapa leo, kanda rabasika yeterianda rabasika karabasika, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, sema ninachukua baraka yangu, ninachukua kwa nguvu mafanikio yangu, nayachukua kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ninachukua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa naichukua hatua yangu ya kusonga mbele, ninaichukua kwa La Yesu. Chukua, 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 chukua. Omba kabisa ukimaanisha, omba ukimaanisha, ukichukua maana unachukua kweli, maana yanakuja, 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 yanakuja. Yanda la masika, nachukua, nachukua, nachukua hatua zangu, nazichukua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pa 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 ya pa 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 pa.
Ninachukua kwa jina la Yesu.
Omba, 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 omba.
Ninakomboa
Omba, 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 omba. Omba, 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 chukua, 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 chukua. Yanda la masika. Sema navuta, navuta kaskazini, navuta kusini, navuta mashariki, navuta magharibi. Mema yangu ninayavuta kwa damu ya Yesu. Vuta, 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 vuta. Omba kumaanisha, omba kabisa, omba kabisa kumaanisha ndani ya moyo wako, omba ukivuta, omba ukivuta, maana vinakuja, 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 vinakuja. Vuta, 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 vuta. Uponyaji wako, vuta, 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 vuta. Ulinzi wako, vuta, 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 vuta. Ninavuta, ninavuta, ninavuta kwa damu ya Yesu. Navuta, navuta, navuta katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Navuta leo, navuta, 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 navuta katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Omba, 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 usikae kimya, omba, usikae kimya. Hapo ulipo omba, hapo ulipo omba. Yamkini uko barabarani, omba tu kimoyomoyo, Bwana anakusikia. Yamkini uko nyumbani, omba kwa sauti, Bwana anakusikia. Randa rabasika ya mama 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 ya kabasika, navuta, vuta, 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 vuta katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninavuta,
Sema ninarudisha waliochukua kwenye maisha yangu, yale mema yangu na baraka zangu walizochukua kwa mazingira ya uchawi, leo na waamuru warejeshe mara saba, mara saba sabini yake, warejeshe ile fedha yangu waliochukua, yale madai yangu warejeshe kwa damu ya Yesu, ule mshahara wangu ukarudi kwa damu ya Yesu, ile afya yangu ikarudi, ile amani yangu, ile familia yangu ikarudi kwa damu ya Yesu.
ninarudisha
Hebu omba kila mmoja, omba kila mmoja, ukirejesha, rejesha, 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 rejesha yale ambayo kabisa unajua walikudhulumu, walikudhulumu, walikutapeli, wakachukua. Bwana avirejeshe, Bwana arejeshe, Bwana arejeshe ile fedha ambayo wakachukua, wakakudhulumu, Bwana arejeshe ule mshahara wako, wewe arejeshe ile amani yako waliochukua, wakarejeshe. Ya mama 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 sita yetarabasika rando yandarabasika ya mama mama masaya, rejesha, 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 vikarejee, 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 rejesha kwa jina la Yesu. Ninarejesha yale maisha yangu ambayo waliyachukua, warejeshe, warejeshe, warejeshe. Ile amani yako irudi, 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 ile furaha yako irudi, irudi, ile afya yako irudi, irudi, irudi. Omba, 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 omba. Omba kila mmoja, omba kila mmoja. Ile heshima ambayo walichukua, rejesha leo, maana inarudi, inarudi, inarudi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Karabasika, yantarabasika, karabasika, yando, yandarabasika, yantarabasika, yamando, yandarabasika, karabasika. Sema, ee Bwana, ninakuomba leo kwa haja ya moyo wangu. Ee Bwana, niko mbele zako hii jioni, ninaomba, naomba ukanisaidie, ukanishike mkono kwenye ile haja iliyoko ndani yangu, iliyoko ndani yangu. Sema, ee Yesu, wewe wajua haja ya moyo wangu, ninakuomba, ninakuomba unisaidie, ninaomba msaada wako. Hebu ombea haja ya moyo wako, ombea, ombea, ombea haja yako, Ombea taji lako, ombea, ombea, ombea. Yamkini hapo ulipo unahitaji nyumba, Bwana akupe nyumba. Omba, ombea, ombea, ombea. Yamkini hapo ulipo unahitaji Bwana akupe gari, akupe, akupe, akupe kwa mapenzi yake. Yamkini hapo ulipo unahitaji Bwana akupe upako, akupe ndoa, akupe mke, akupe mume. Bwana akupe, Bwana akupe, Bwana akupe. Arabasuka Baba, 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 yanda rabasuka Yawe, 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 Yesu, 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 sikia haja ya moyo wangu, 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 sikia haja ya huyu mama, sikia haja ya huyu baba, sikia haja, sikia haja, sikia haja ya huyu mama, ya huyu kijana, ya huyu mtumishi, sikia haja ya kanisa lako. Yantarabasika, nandarabasika, ya papa, ya papa, yandarabasika. Bwana, sikia sala zangu, sikia maombi yangu. Yesu, sikia maombi yetu, sikia maombi haya ya kanisa lako. Yesu, sikia maombi ya kanisa lako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Omba kila mmoja, omba, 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 ile haja, ile haja Bwana akatende katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, yanto yanda rabasika, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo. Sema, ninapanda uwepo wa Mungu kwenye maisha yangu.
Ninapanda maisha.
Sema, ninapanda mbegu ya kusonga mbele, mbegu ya baraka, mbegu ya ibada. Sema, naipanda mbegu njema kwenye maisha yangu, nikawe na maisha yaliyo mema ya kumpendeza Mungu. Sema, ee Bwana, ninaomba sasa kwa mkono wa malaika wako wakashike, wakanilinde mikosi, balaa, nuksi, ajali, kuanzia sasa ninaziondoa kwa jina la Yesu. Hebu omba, panda mbegu, ondoa nuksi, panda mbegu, ondoa nuksi, panda mbegu, ondoa ajali, panda mbegu, ondoa ajali. Na panda mbegu njema na ziondoa ajali, na panda mbegu njema na ondoa nuksi, mikosi, balaa, nuksi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ya karabasika mandarabasika ya mama masaya ya mandarabasika, katika jina la Yesu Kristo, wana mwana wa Mungu aliye hai. Nataka tuombe sasa. Kila mmoja, hebu unisikilize hapa. Kuna wengine kabisa tuna matatizo ambayo ni ya kurithi, na hapa huduma ya Kristo kuna wengi wao kabisa wana matatizo ambayo kwao yanatokea, lakini ni ya kurithi. Ukichunguza yalianzia kule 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 mpaka yamekufikia. Leo nataka tukate cheni kila muunganiko ambao umeunganishwa katika uchawi, ushirikina, katika ukoo, kwa matambiko. Leo tukate kamba, tukate kamba, tukimbie. Bwana asifiwe sana. Sema na kata kamba kwa jina la Yesu, kamba za urithi wa magonjwa na kata kamba kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya sukari na kata kamba, magonjwa ya presha, pumu, tumbo, mifupa, damu na kata kamba kwa damu ya Yesu. Kamba ya umasikini walionifunga, kamba ya ufahamu walionifunga na kata kamba kwa damu ya Yesu. Kamba za udini ninazikata kwa damu ya Yesu. Hebu omba, omba kila mmoja sasa, kata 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 kamba, kata kamba, kata chini, kata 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 ya mama masika, na kata kamba, na kata na kata hiyo kamba waliokufunga ili usipige hatua. Kamba ya urithi na ikata, ikatike, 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 ikatike. Kata kamba, omba, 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 ombea mwenza wako, ombea mke wako, ombea, ombea, ombea ndugu zako, ombea kanisa. Ile kamba ya urithi, kata, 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 kata hiyo kamba, ikuachie, ikuachie. Kamba ya kuwa wa mwisho darasani, kamba ya kuwa wa mwisho kwenye maisha, kamba ya kuwa wa mwisho kiuchumi, kamba ya umasikini, kata leo, kata ikatike, ikatike, ikatike. Hiyo kamba ikuachie kwa damu ya Yesu. Randarabasika ya makasaya ya mando rama rapakasaka yene esedete yando ya masakando ya narabasika.
Waliofunga kanisa, kama waliofunga huyu mama, waliofunga huyu baba, na ikata katika jina la Yesu Kristo. Sema, ninajiunganisha, ninajiunganisha na ufalme wa mbinguni, na waunganisha watoto wangu kwenye ufalme wa mbinguni, ninaunganisha uchumi wangu kwenye ufalme wa mbinguni. Sema kuanzia leo, ee Bwana, weka ndani yangu ile roho ya mabadiliko, nikabadilike, maisha yangu yabadilike, yabadilike, afya yangu ibadilike katika wema, kazi yangu ibadilike katika wema. Haleluya. Fumba macho yako vizuri, fumba macho vizuri hapo ulipo, mikono yako miwili nyosha juu sasa nikuombee mimi. Haleluya. Hapo ulipo kila mmoja, fumba macho yako vizuri. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Baba, mimi ni mtumishi wako, mimi ni mtoto wako, mfalme wa amani. Umeniweka mbele ya watu hawa kwa neema yako na baraka zako na uwezo wako, ili kuwainua watu wako kwa mkono wako. Rababasika yanta riando rabasika, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na ikataa ile kamba ya umasikini, ufukara, magonjwa, chuki, katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa juu ya kanisa hili na kataa kwa damu ya Yesu, rababasika yanda rabasika, katika jina la Yesu Kristo. Kila kamba za ukoo, kufuatiliwa katika ukoo, katika udini, roho za ushetani katika dini ambazo zimekushikilia kuanzia sasa, zikuachie kwa damu ya Yesu, zikuachie kwa damu ya Yesu, zikuachie kwa damu ya Yesu, mateso ikuachie kwa damu ya Yesu, shida ikuachie kwa damu ya Yesu. Karabasika yanda rabasika, hakuna kuwa mkia, hakuna kuwa mkia, hakuna kuwa mkia, hakuna kusindikiza wengine, bali wakusindikize wewe kwa damu ya Yesu Kristo. Wasiomjua Mungu, wewe ndio usindikize katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwa mamlaka ya damu ya Yesu, naomba kwa nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba, naomba nguvu zako sasa ukatembee nasi, mfalme wa amani, tembea na watu wote. Mojawapo kati ya nguzo za Wakristo ni uchumi. Ndio maana tukapewa kufanya kazi kwa siku sita. Maana yake utengeneze uchumi. Nataka nikuombee katika uchumi. Kanisa hili lisiwe masikini. Kila mmoja mkono wako mmoja weka moyoni, niombee uchumi. Kama pia umetoa zaka hapa katikati, mkono wa kulia nyosha juu tu, nyosha juu tu. Wa kulia mwingine weka moyoni, kila mmoja tu, kila mmoja, kila mmoja. Mkono wako mmoja wa kulia kunja kumi, nyosha juu. Mwingine weka moyoni. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, mkono wako wa kushoto weka moyoni pale Kimara, wa kulia nyosha juu, ndio. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Baba, naomba kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo. Wamesema roho ya Bwana iko juu yako, naye amekupa mafuta ili kuwahubiria masikini habari njema. Nami siku ya leo nahubiri habari njema ya ukombozi wao katika uchumi, na naihubiri habari njema. Ninakuumbia uchumi na uondoe ufukara kwako na uondoe masikini kwako, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Umasikini toka, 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 toka umasikini, toka, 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 toka ufukara, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Napanda mbegu ya ukuaji, napanda roho ya utajiri, naipanda juu yako, ukamiliki, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Haleluya, amen, amen.